Naam, bila shaka mtazamaji wa Headmaster Networks, hii leo tunakuletea mahojiano kati yangu na aliyekuwa Deputy Governor ama naibu gavana wa kaunti ya Isiolo, Daktari Abdi Issa, tukizungumza na kujadili kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakiendelea katika kaunti yetu ya Isiolo. Ni mazungumzo ambayo tumekuwa nayo kwa kina na kirefu tukizungumza kuhusiana na impeachment na nini haswa kinafaa kufanyika katika kaunti yetu ya Isiolo. Sikiliza.
Hello, habari yenu? Mimi naitwa Dr. Abdi Issa, nilikuwa naibu wa gavana wa kaunti ya Isiolo mseto ambayo uliopita. Nasikitika sana kuona ya kwamba kila siku ile habari ambayo inatoka Isiolo sio habari ya kupendesha. Kila siku tunapata habari ambayo ni negative, ambayo inahuzunisha sana. Mimi nilikuwa kidogo nje, lakini sasa nimerudi, tuko uwanjani. Sasa unajua katika nchi ya Kenya kuna sheria na kunayo constitution ambayo sisi wote lazima tufate. Lakini inaonekana Isiolo hiyo sheria imetupwa nje na inaonekana watu wanavunja vunja na kukanyaga ile constitution ambayo tuliitengeneza 2010 ambayo ni moja ambayo ni nzuri katika duniani. Nimesikitika sana kuona ya kwamba wanasiasa ambayo wako katika usukani saa hii wanavutana na kupigana na kuleta uzushi katika kaunti yetu ya Isiolo. Na mara uzushi na vita ikianza, hakuna maendeleo yoyote inaweza kuendelea. Watu wengi sana ambao tumejaribu kuongea na hawa wanaona ya kwamba hii mseto ambayo unao upinzani nyingi sana, kunayo kuzusha fitina kati ya watu. Sasa Isiolo imekuwa katika hali ya taharuki ya kwamba watu wananchi wanaogopea maisha yao. Ni saa ambayo saa hii tumefika ni inaonyesha yani alama ambayo ni mbaya kabisa. Na wanasikia na nimeona ya kwamba katika mtandao watu wamefariki ambao hawajulikani vile wamekufa. Kuna kijana mdogo ambayo amevunjwa kichwa yake. Mpaka saa hii hakuna uchunguzi umefanyika. Kunayo jamaa mwingine ambayo alipatikana pale katika shamba ya prison, amekuwa ameuawa. Na hizi vitu ambazo hazikuwa mbeleni ndio inaonekana sasa kuanza. Sisi tulikuwa tunapigana na majangili ambao walikuwa wanakuja kuvurusha mali ya watu, lakini sasa imekuwa mambo imepinduka, inakuwa katikati ya mji wa Isiolo inakuwa hakuna usalama wowote. Kwa hivyo tena tumeona ya kwamba assembly imekuwa imevamiwa na vyombo vya Hansard, vyombo makamera na nini na viti na kila kitu imevunjwa. Ni kuhuzunisha sana. Unaona, ukiona mtandao hivyo ni vitu ambayo haifurahishi na hatujui nani ndio amefanya vituko kama hiyo. Kwa hivyo sisi yani kama mwanasiasa ambayo nimekuwa katika usukani, unakumbuka hata mimi headmaster, ofisi yangu ilikuwa imevunjwa nikiwa naibu wa gavana because ya siasa.
Yes.
Sasa siasa ikianza ya kwamba watu wanaanza kupigana, watu wanaharibu mali ya wananchi ambao wanalipa ushuru yao, alafu kuchochea wananchi, group hiyo ngine inachochea hii, ile ngine inachochea hii, alafu inalete mvurugano, na hao watu wote ni watu wa Isiolo. Na unajua watu ya Isiolo ni watu wakarimu, watu wazuri, watu ambao wanakaribisha wageni, na hapo ni mlango ya kaskazini ya Nchi yetu ambao watu wote wanapitia huko. Sasa ikiwa mvurugano pahali ambao hakuna mtu atataka kuja kuinvest, kuweka mali yake Isiolo, utaanza kuona watu wanaanza kuhama Isiolo kwa ajili ya hii mambo ambazo zinatokea ya kuharibu usalama wa Isiolo. Nataka kuhimiza ya kwamba yani county commissioner ambayo ni rafiki yangu Bwana Omoding ajaribu kuangalia sana mambo hii ya security ya Isiolo. Manake yeye ndio chairman ya security ya county ya Isiolo. Nadhania anataka atumie mkono wa nguvu kunyorosha ya kwamba tusione hii mvurugano ambayo inatoka katikati ya wanasiasa ambayo inaenda mpaka kwa wananchi na wananchi wanaanza kuwa na taharuki. Kwa hivyo ingelikuwa mzuri sana ya kwamba yeye akuwe afuatilishe nidhamu ile ya serikali kuu ya kuonesha ya kwamba amani imepatikana katika mji wa Isiolo na aweze kuwa mtu ambaye ni mpatanishi ya ambayo ya wanasiasa ambao wanavurugana, yeye akuwe neutral. Kwa hii maanake naona kuna wanasiasa ambao wanamlenga na wengine ambao upande ile ingine pia wanakuwa upande wake. Kwa hivyo yeye lazima akuwe neutral ili aweze kunyorosha hii mvurutano na msukosuko ambayo sasa iko Isiolo. Na nataka kuwahimiza wanasiasa, vita haileti faida yoyote. Vita hainyonyeshi mtoto maziwa. Vita inaharibu mali ya wananchi, mali ya serikali na inahatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo ningeliwahimiza watulize boli, wajaribu kukaa kwa meza, waweze kusuluhisha. Mwaka moja na nusu imebaki, hata sidhani mwaka moja tu ndio imebaki, sisi tuweze kwenda tena katika kuchagua wanasiasa ambao wataweza kuendelesha Isiolo.
Yes.
Kwa hivyo watulize boli, wasiharibu hii mwaka moja ambayo imebaki, wajaribu kufanyia wananchi kazi, wajaribu kupigana na ufisadi ambayo Isiolo unajua shida yake kubwa. Hata ukikumbuka headmaster, mimi mwaka 4 nikiwa kitini nilikuwa napigana na ufisadi.
Yes.
Ufisadi ndio inachochea wananchi wanashindwa kuhudumiwa. Ukienda pale mashule watoto wanashindwa kwenda shule kwa ajili ya basari. Ukiona kiangazi ikija, wanyama zetu wanakufa. Hatuwezi, ile pesa ambao ingelisaidia hao inatumika kwa ufisadi. Kwa hivyo hata hii kupelekana yote unajua ni pesa za wananchi ambayo inatumika. Na uliona kwamba ilikuwa gavana alipelekwa katika mambo ya impeachment. Impeachment ni haki ya wananchi wa Isiolo na ni haki katika katiba letu la Kenya ya kwamba accountability lazima ifuatwe. Kwa hivyo sio kitu kibaya, yani hiyo ni haki, lakini inatakana ile njia ya kupeleka impeachment iwe njia ya sawasawa na iwe ya kwamba ni njia ya kupeleka ile tunaita accountability.
Yes.
Lakini isikuwe tu kwa uhasama ama kwa kuchukia tu mtu ambayo unakimbia unafanya unapeleka impeachment. Kwa hivyo lazima wakalishwe MCA, hata hawa wenyewe waangaliwe mambo yao wanaendeshaje na kwa nini wakati huu ndio wameanza hii msukosuko, na upande ya governor naye iangaliwe ili watu wa Isiolo waweze kufaidika.
Yes.
Hakuna haja ya kupiga firimbi ambayo haiwezi kusaidia wananchi, ambayo haitalete yani manufaa kwa watu wa Isiolo. Na nataka niwaambie watu wa Isiolo ambao ni wakarimu ya kwamba 2027 wafikirie sana wale viongozi ambao wataendelea. Unaona Isiolo mwaka 25 hakuna maendeleo yoyote imeendelea Isiolo.
Hakuna kitu ambayo unaweza kulala hivi ukasema imeendelea. Unakumbuka headmaster, mimi nilijaribu kutengeneza hospitali, lakini siasa nyingi ilikuja na mimi nikawacha kama daktari. Kwa hivyo watu Isiolo leo wafikirie kesho, wafikirie na nyakati ambazo zinakuja, wafikirie ya kwamba wachague wanasiasa ambao wataweza kuendelesha matakwa ya watu wa Isiolo, sio wajishibishe wakuwe watu ambao ni wafisadi ambao wanaharibu uchumi ya Isiolo. Isiolo ni mji ambao umebarikiwa na Mungu, tuko na kila kitu, tuko na mapark 5, tuko na mambo mingi ambayo tunaweza kutengeneza kama hatuweki ufisadi ndani ya kazi yetu. Wewe unajua mimi napiganaga sana na ufisadi.
Yes.
Ufisadi sio kitu mzuri, ni kitu ambayo Mungu amelaani. Ni kitu ambayo mtu ambaye ni mcha Mungu hawezi kufanya huyo ufisadi. Because hiyo ufisadi ukilisha na watoto yako wataharibika. Wananchi watateseka, madawa zitakosekana hospitali. Kwa hivyo mimi naomba wananchi wa Isiolo ambao ni watu wakarimu wafikirie sana saa ile wanapiga kura, watakuwa na hisabiana na Mungu. Ukienda kuchagua mfisadi, ujue wewe utaondoka hii dunia siku moja na utakuwa mbele ya Mungu. Kwa hivyo wafikirie Mungu saa ile wanapiga hiyo kura yao. Pesa ukipewa wewe kula hiyo pesa, hiyo ni pesa yako, unajua ni pesa yako ambayo imeibiwa. Ukiona mtu anagawa pesa kila wakati, ujue yeye ametoa, ameenda kuiba pesa yako na kupatia. Unakumbuka headmaster, mimi sikuwa na pesa kugawa. Hata unakumbuka nilisimama useneta na sikuwa na pesa ile ya campaign, maanake sikuweza kuiba pesa, maanake mimi sijajua hiyo mchakato. Maanake mimi husimamia mambo ya haki. Mambo mimi, unakumbuka headmaster, mimi nimezaliwa pale Bulapesa, Bulapesa kwetu. Na mpaka leo, juzi nilipitia Bulapesa, gari yangu tena ilivunjika, hakuna barabara Bulapesa. Imekuwa kama ni mtaro na imekuwa na mamawe ya kwamba ni kitu ya kusikitisha, na Bulapesa ndio kitovu ya mji wa Isiolo. Na ni kuna kaunti inapataga pesa nyingi sana. Na hizo pesa inaweza kubadilisha sura ya Isiolo, ikaweza kuwalipia watoto wote wale wanajiweza na hawajiwezi wapate basari ili waende. Unakumbuka headmaster, mimi mwenyewe niko na bahati ya kuwa ni Isiolo County Council ndio imenifundisha mpaka nimeenda university, mpaka nimekuwa daktari. Kwa hivyo ndugu yangu, wacha tufikirie kama wana Isiolo ili tuweze kuendelesha kaunti yetu.
Na mheshimiwa, kidogo unadhani kumtoa governor itamaliza hizi shida zote ama itaongeza? Kwa sababu saa hii it's as if we have a standoff between wale MCAs na governor. Hii itamaliza kuimpeach governor, itamaliza hii shida yote kweli?
Haiwezi kumaliza shida ya governor ama shida ya Isiolo kuimpeach governor. Wala haiwezi kumaliza mambo ya kule assembly. Unajua budget yote inatengenezwa pale na governor na executive na inapelekwa kwa assembly. Kama assembly wangelikuwa na oversight role yao legislation, wangelifanya vizuri.
Yes.
Isiolo ingelikuwa imeenda mbali sana. Wewe unakumbuka ile assembly ya zamani ilikuwa ambayo sisi tulikuwa kwa katika executive, ilikuwa inaitwa Dabarsa. Dabarsa ni lugha ya Kiborana ni kusema pitisha.
Pitisha pitisha.
Pitisha pitisha, ukilete nyani pitisha. Ukilete ng'ombe pitisha. Yaani hakuna kitu hata waangalie hata wasomi. Natakikana saa ile hata assembly watu watachaguliwa. Wachagulie watu ambao wamesoma, watu ambao wanajua mambo ya legislation, watu ambao wanajua vile kusoma budget. Kwa hivyo mpaka saa hiyo itakuwa accountability itakuwa sawa. Accountability inaanzaga pale assembly.
Yes.
Lakini sio tu mumechukia gavana ama mumefanya nini ndio mnafanya impeachment.
Inakuwa sasa hata ukiona nasikia wamegawanya tena, wale ambao walikuwa wanaendelesha impeachment tena wamerudi upande ya gavana. Sasa unaona hapo inaonyesha kwamba kunayo personal interest, interest ya kibinafsi. Kwa hivyo unaanza kushuku. Sasa ukiona unaona mbeleni walikuwa upande ile ingine, walikuwa na impeach governor. Baada ya kuanguka kwa Senate, sasa tena unaona wale wengine wameanza kurudi upande ya governor. Sasa unaona hapo hakuna mambo ya oversight ama accountability. Kwa hivyo mi naona, headmaster, ya kwamba watu wa Isiolo waangalie kwa umakinifu na uadilifu ya kwamba vile group yote ya executive na assembly wanafanya ili waweze kuchuja watu wakati ambao kura itakuja. Manake mi nilikuwa nachunguza na kuwa naangalia hata vile Senate ilikuwa inaendelea. Senate walitupilia mbali hiyo Impeachment ya gavana.
Impeachment.
Manake watu wengine wanasema Senate imekuwa kama wanaitaga ile wagon, unapitisha tu, unasikia watu walipewa pesa, hiyo ikaanguka. Sasa pesa ile kama imetolewa ni watu wa Isiolo ambao wataumia. Kwa hivyo nataka vijana wafikirie vizuri, waangalie ya kwamba watu ambao watachaguliwa ni watu waadilifu, watu wa haki, watu ambao hawawezi kuiba shilingi ya wananchi, na watu ambao wanaogopa Mungu, watu wanamcha Mungu, ambao wanajua kwamba wakifanyia makosa wananchi watapambana na Mungu. Hakuna mtu ataishi miaka 200. Kila mtu atakula mchanga.
Kabisa. Sawa sawa, mheshimiwa. Kwa hivyo MCAs na governor warudi wafanye kazi pamoja, according to you, kwa manufaa ya mwananchi, kwa sababu sasa hivi tumesimamisha kila kitu, hakuna kitu ambacho kinaendelea, ni kuvurugana tu kila wakati.
Ndio headmaster, mimi vile nimeona ya kwamba unajua vita hakuna, haimnyonyeshi mtoto matiti ama haimpatii mtoto maziwa. Kitu muhimu ni kuangalia manufaa ya watu wa Isiolo iko wapi. Hii stadium imesimama. Headmaster, unajua mimi nilikuwa nimepanga ya kwamba hii stadium ingelikuwa imemalizwa na pesa ndogo sana, lakini ilighuliwa, vile wazee wa Kalenjin wanasema imeghuliwa. Unaona market imesimama. Bulapesa ukaenda barabara haipitiki. Sasa kuna kazi gani inafanyika? Hakuna haja. Unajua nani wale wako kwa mtandao ni wadogo sana, 1% ya Isiolo. Isiolo iko na watu saa hii imepita 250,000, 250,000. Watu wako huko kichakani, watu wako pale ni watu wa Isiolo ambao wanakura, lakini hawana internet. Inafika wapi? Isiolo town peke yake. Kuna pahali inachukuaga mvua ikinyesha siku 3 hatufiki.
Kabisa.
Kwa hivyo usisikie hii kelele kelele ambayo inapigwa katika mtandao. Unajua kuna wengine ambao wanaongoja ile shilingi 527 ambayo inaanguka ndio wanabweka. Raila anasemaga wanabweka bweka. Kwa hiyo usiangalie hiyo, angalia wale wananchi ambao wako pale ambao hawana internet, ambao wanateseka, ambao hawana maji, ambao wanyama zao inaibiwa kila siku, ambao watoto wao wameshindwa kwenda skuli kwa ajili wameshindwa, wanyama zao wamekufa, hawana basari. Basari inapeanwa kwa watu ambao unajua nilisema kwamba MP ile pesa anatoa basari, county government ile pesa inatoa, women rep, unaona hao wote pesa hiyo ikiwekwa mfuko moja itakuwa zaidi ya milioni 100. Hiyo milioni 100 itasomesha watoto yote ya Isiolo. Unajua ukifundisha watoto wote wa Isiolo, Isiolo itaenda mbele. Isiolo hatakuwa na umaskini. Watoto hao watafanya kazi, watajenga Isiolo, watasaidia watu hawa. Lakini hawaoni hivyo. Watu wanataka wapee hawa shilingi 500 kila mwaka, wakae hivyo na watoto hao wasisome, waendelee kuwa na umaskini. Ndio manake wale maskini ndio wanapiga kura.
Sasa mimi maoni yangu ni ya kwamba watoto wote wale wanajiweza ama hawajiwezi wapewe basari Isiolo yote kaunti, na tunaweza kufanya hivyo.
Kabisa.
Lakini inatakana uongozi ambayo wa haki. Unaona headmaster?
Yes.
Vitu unaweza fanya vitu ndogo ndogo ambayo itabadilisha maisha wa watu wa Isiolo. Unajua tuko na pesa mingi, NGOs wanakuja, pesa za serikali, hizo pesa inatosha Isiolo kubadilisha sura ya Isiolo. Lakini watu wanapewa contract kujenga barabara, unamwaga maji kidogo, unachukua pesa.
Yes.
Ile barabara watu wanaanguka, wanavunjika. Sasa utahesabiana vipi na Mungu? Kwa hivyo inatakana leadership.
Yes.
Isiolo for the last 25 years hakuna leadership, ni zero capacity. Usisikie watu wanapiga piga kelele hivi, wanaenda na magari, wanacheza cheza dance, pesa ya county zinakuliwa, pesa wale wengine inakuliwa. Hakuna leadership hapo. Unajua leadership, utaona kazi inafanyika bila wewe kubweka. Lakini ukisikia kila saa unasema nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii, hapo ujue hakuna chochote.
Yes.
Mimi nimekalia hiyo kiti mwaka 5, na hiyo mwaka 5 nimeichunguza, kuna mambo mingi tu. Mimi nimeleta Waturuki pale, tukafanya camp pale Garbatula, tukafungulia watu macho. Mi naendelea kugawa chakula headmaster kila mwaka.
Yes.
Nafanya, hata juzi niligawa karibu kondoo 1000. Na nilikuwa nimefanya hizo zote kabla hata sijaanza kuingia siasa.
Yes.
Kwa hivyo Isiolo inaweza badilisha. Kulikuwa na Waturuki ambao walisema watatujengea hospitali ya kitanda 200, lakini walipokuja tukakutana nao wakaona mambo inaendelea, wakatoa. Headmaster, nimepatiwa tulikuwa wamesema watatupa magari ya ambulance na nini, tukua nikawaeleza. Ilikuwa natakana tu transport peke yake, walipo washindwa, hizo zikaenda Homa Bay na nyingine zikaenda upande za Migori na ikaenda huko upande za Turkana.
Okay.
Hizo zote zingeenda Isiolo, tungelikuwa na good leadership. Kwa hivyo ingelikuwa mambo ambayo tungelifanya nyingi bila hata kutumia pesa za county. Lakini natakana leadership na watu kuaminiana ya kwamba sisi tumekuja kwa usukani, sio kupora mali ya wananchi. Tuongezee mali ya wananchi. Ukiwa na hiyo itakuwa rahisi sana.
Yes. Okay.
Lakini sasa nadhania watu wamesoma na wamejua.
Yes.
Hii mambo ya kwenda kwenda ngoma ngoma na nini itakwisha 2027 na Mungu atatupa yani atatupa watu ambao ni wataweza kuendesha kaunti yetu kwa uadilifu na kupunguza ama kusimamisha kabisa ufisadi.
Na mheshimiwa, acha nikuulize swali moja. Ukikutana na governor leo, message moja tu ambayo utampatia ni gani?
Message ambayo ningelipa gavana, akae Isiolo on the ground. Unajua ukiwa ground utaona vitu mingi sana. Unakumbuka headmaster, mimi na Mwenda Siribi tulikuwa naingiaga ofisi saa 12 na tulikuwa natokaga saa 1 usiku kufanyia watu kazi Isiolo. Ukiwa pale na unapiga mguu. Unajua mimi ndio nilikuwa mwanasiasa peke yake ambaye anatembea na mguu Isiolo bila bodyguard, bila nani. Kwa hivyo ukikaa Isiolo ukiwa kwa ground utaona vitu mingi ambavyo unaweza kubadilisha. So ningelimsihi gavana akae Isiolo, asikilize watu, asikilize ile vitu ambayo hataki kusikia. Unajua sisi, mimi nilikuwa kwa strategic advisor ya Raila Odinga, nilikuwa Uingereza miaka 10. Nilikuwa namwambia usikiliza vitu ambayo hutaki kusikia. Ndio utajua. Unajua kuna watu watakuja kukupigia ngoma, we ni mzuri, wewe unafanya nini, lakini wanakudanganya. Wewe nenda sikiliza the other side.
Yes.
Wale watu wengine ambao ile vitu hutaki kusikia, ndio utaendesha vizuri, utafanya balance, alafu utaweza kuendesha. Lakini ukiwa unasikiliza tu na mashikio moja, unaambia wewe kazi yako ni nzuri, wewe ni hivi, wewe tena 10 5 tena 10 bila break. Hii 10 Mungu ndio anajua nani atakuwa.
Yes.
Kesho utasafiri upande ile nyingine. So there is no guarantee in life, haina guarantee.
Yes.
Ile kitu iko guarantee ni kifo peke yake. So ni kukaa pale kwa ofisi, kutembea ndani ya wananchi na kuacha msafara kubwa kubwa ambayo hazina faida, ambayo inatumia pesa tu za county. Afanye lean government, lean kabisa. Hakuna haja ya kuwa na advisors 36, kuwa na chief officer 31 ambayo hawana ofisi, ambayo hawajulikani kazi gani wanafanya. Kupunguza hiyo na kusimamisha kabisa hiyo mambo ya ghost workers na kuinua hospitali. Ile hospitali kufanywa ikuwe independent, isikuwe chini ya county, ikiwe na CEO yake. Unajua mimi nilitaka kuletaga CEO ambaye alibadilisha Mombasa hospitali, lakini wajamaa walizembea wakakataa. Saa hii mimi mwenyewe naondoka leo, tunakaribisha madaktari kutoka Saudi, karibu daktari 15 ambao watafanya upasuaji. Wiki iliyopita tulikuwa kwa Garissa, tulikuwa naangalia watoto wadogodogo ambao wanayo ugonjwa wa roho, tuangalia watoto 70. Sasa watoto 30 ambao madaktari watawachinja na wafanyia operation pale Coast General Hospital. Tutaanza kuanzia Jumatano mpaka Jumatatu lingine. Nashukuru yani serikali ya foundation ya Salman ambayo imetusaidia, na nashukuru gavana wa Mombasa, Abdulsamad, ambaye pia ametusaidia. So tunafanya kazi hivyo na inshallah tutakuja hata Isiolo.
Karibuni sana mheshimiwa.
Lakini muache siasa hii ya kupigana pigana. Mkipiga hatuwezi kuja kama mnapigana.
Siasa olola. Haya, sawa sawa.
Siasa olola anasema hiyo hatukuji. Hiyo olola hatutaki. Kwa hivyo tutaweza, kuna watoto wengi ambao wadogo wadogo ambao wana ugonjwa wa roho ambao wanataka upasuaji. Sisi tunafanya upasuaji bure. Tutawatoa Isiolo, tuko na hospitali ya Mombasa, Coast General ambao wametufungulia mlango wakati wote. Tumeweza kufanya watu kutoka Mandera tumefanya. Sasa tunafanya kutoka Garissa, tutamaliza hiyo. Tutaenda kwa Natembeya pale kwake.
Trans Nzoia.
Trans Nzoia tutakwenda tuangalie watoto ambao wana roho, ugonjwa za roho ambao tutawasaidia. Sasa nyumbani naye inakuwa shida kuja, unajua? Kuna siasa mingi sana. Sisi tukifanya tunafanya charity. Tunalete madaktari kutoka Saudi. Wanakuja na vifaa vyao. Hospitali gavana, sio hata huyu, hata Joho mbeleni alikuwa ametufungulia. Tuko na good relation na county government ya Mombasa. So tunalete, maanake hapo ndio iko cardiac center ambayo unajua Joho amefanya kazi nzuri sana katika health. Hakuna mtu anaweza kumkodolea kidole. Amefanya kazi nzuri health, ametrain a lot of people. Hata madaktari wakuja tuna train wale local daktari za local ambao wanapata expertise. Kwa hivyo na hope hii siasa olola ikisha tutaweza kulete madaktari kutoka Saudi na wengine kutoka Turuki ili waweze kuhudumia watu wa Isiolo.
Kabisa. Mheshimiwa, tukimalizia na ukikutana na MCAs ambao wamesema katu lazima wataendelea kupigana ama kupambana na serikali ya kaunti, utawaambia nini?
MCA waangalie kazi yao ni oversight, legislation, accountability. Wakifanya hiyo hawatakuwa na shida. Unajua ukifuata sheria hakuna pale utakosea. Ukifanya hiyo legislation, oversight na ile nyingine, haitakuwa haja ya vita, kuvunja watu wavunje vunje vitu na nini. Na nimeambia msipendelee, kazi yenu ni kuchunguza gavana na serikali yake. Ukiangalia utajua pesa pahali inavujwa, utakuwa na proof, utakuwa mulete kitu ambayo ni proof, ambayo uweke watu kila pahali, unaweza weka watu wakakuletea information, ukapata ile information nzuri. Kwa hivyo hakuna haja kupigana. Kama gavana amefanya mambo ya isiyokuwa halali, sawa, you oversight him. Tengeneza, umpeleke hata impeachment. Unaona? Lakini kama hamna evidence, hakuna nini, msisumbue wananchi. Unaona? Kwa hivyo hakuna haja Mko na mfuko ya gavana ama wengine wanakuwa hivyo, muwe muangalie haki ni vipi. Haki ni Mungu. Mungu anapenda haki. Mfuate tu haki. Hakuna kitu itaharibika.
Kabisa.
Hakuna mtu unajua riziki ni Mungu anatoa. Usifikirie ni gavana ama ni rais ama nani ndio anatoa. Hakuna mmoja wao anaweza ana nguvu. Riziki ni ya Mungu ndio anagawa. Kwa hivyo mfanye tu kazi ya halali. Kama iko oversight, mnafanya oversight ya haki. Kama legislation mnaangalia, kama iko kitu mbaya msipitishe. Saa hii nasikia nyinyi mumeendelea sana, mko na spika wawili. Headmaster, nasikia mko na speaker wawili, mko na wanaitwa nani wale Clerk wawili.
Clerk.
Hii mambo yenu imepita hata ile Amerika. Na Isiolo unajua ni kaunti ndogo sana. Ni namba last mkia ya pili kutoka Lamu.
Yes.
Alafu kila siku tu katika magazeti Isiolo, Isiolo, Isiolo. Hata saa ingine tunajificha tunasema mimi sijatoka Isiolo, nimetoka Bulapesa. Sasa hawezi kuelewa, ama naambia saa ingine mimi nimetoka kwangu Godrupa. Unaona?
Kabisa.
Sasa wacha tuwe na sura nzuri, tuwe na mambo ambayo inafanyika kwa haki, wananchi wanafurahi, wananchi wanakubali, wananchi wanafanyiwa kazi, watoto wanaenda shule, wamama ambao wale bwana zao wameuawa na majangili waweze kupata allowance, waweze kusaidiwa, chakula ugawe kwa haki, tuweze kuita watu kutoka nje kutusaidia, ili tuweze tuwe na barabara nzuri, tuwe na maji, tuwe na skuli nzuri, tuinue watu wetu wa Isiolo. Isiolo iko kama zamani, siku za County Council nakumbuka.
Yes.
Ilikuwa kwa safi sana, sasa imeharibika. Devolution imekuja, ndio maanake hatuna leader. Devolution ni kitu nzuri sana, lakini hatuna leadership 25 years. Wewe niambie leo headmaster gani, leadership gani ametengeneza mambo ya Isiolo? Hakuna.
Yes.
Mimi mwenyewe nimetoka Uingereza huko, nimekaa Uingereza karibu mwaka 17. Nisema wache nirudi kusaidia watu yangu. Lakini sasa watu hawataki usaidizi wale, si unaona tuna ni vita. Wanasema ukipanga unasema tufanye hivi. Leadership wale wengine wanataka kufanya ufisadi.
Yes.
Na mimi na ufisadi hatuna urafiki. Hatuwezi kuwa na urafiki, hatuwezi kuwa na mlango moja. Ndio nilikuwa naona mambo zangu, ofisi zangu zinavunjwa. Gari, petroli yangu nimekatazwa. Nilikuwa napingwa. Lakini sasa watu wanajua, nadhania wameona ya kwamba ni wakati ambao tunachagua wale leaders ambao wanajali wananchi.
Yes. Sasa mheshimiwa, neno lako la mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji, utamwambia nini?
Naambia msikufe moyo. Kushoto amesema sisi kwa vile usaidizi tunaweza fanya, hata kama hatuko kiti tutafanya, tutaweza kuendelea na hatutawasahau wakati wowote. Sisi ni watu wa Isiolo na tutaishi Isiolo na tutakufa kama watu wa Isiolo. Kwa hivyo tutakuwa na nyinyi, msikuwe na hata wasiwasi yoyote. Mtasaidiwa na Mungu, anaona, anaangalia haki. Kwa hivyo hamjasahaulika, tutazidi kuendelea na nyinyi. Ninyi ni watu wakarimu, watu wa Mungu, tutakuwa na nyinyi.
Asante, asante sana mheshimiwa, sababu ya muda wako na kusema nasi.
Asante sana headmaster, nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Networks kwa sababu ya kutazama mahojiano yetu naye aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Isiolo Mheshimiwa Abdi Issa aka Kushoto. Endelea kutazama Headmaster Networks hapa tuweze kukupasha yapi ambayo yamekuwa yakijiri. Asante sana.